Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa TBC1, leo ninakuletea ibada ya misa takatifu ya Pentekoste kutoka Jimbo Katoliki Kahama. Hii ni sherehe kubwa ya kanisa kwani linakumbuka jinsi Roho Mtakatifu alivyoshukia mitume, yaani siku 50 baada ya ufufuko wa Yesu Kristo. Baada ya kushukiwa na kupewa mapaji ya Roho Mtakatifu, mitume walipata nguvu na kutoka nje kwa mataifa kuanza kuhubiri na kubatiza watu kwa jina la Yesu Kristo, na ndipo kanisa Katoliki lilipozaliwa. Anayeongoza misa hii takatifu hapa jimboni Kahama ni askofu wa jimbo hili Mhashamu Ludovick Minde. Kwa niaba ya kurugenzi ya mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ni mimi Sara Pelaji. Karibu tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
La Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Karibuni sasa tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ikaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje sisi basi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wengine na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Nafsi yangu muhimidi Bwana, wewe Bwana Mungu wangu, umejifanya mkuu sana, umejivika heshima na adhama. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako! Kwa hekima umevifanya vyote pia. Dunia imejaa mali zako.
Pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Neno la Bwana.
Takatifu ilivyoandikwa na Yohani. Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwako wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu, leo tunaadhimisha sherehe ya Pentekoste, yaani siku 50 tangu Bwana alipofufuka kutoka wafu. Lakini hata kabla ya Pentekoste hii tunayoifahamu kama Pentekoste ya Agano Jipya, kulikuwepo na Pentekoste ya kale. Tunaweza kuita Pentekoste katika Agano la Kale. Ilikuwa ni siku ya watu wote, Wayahudi hata mataifa mengine, kuleta mazao yao ya shukrani kwa Mungu, na walikuwa wakiyaleta daima Yerusalemu. Lakini tukumbuke pia kwamba zaidi ya hao walikuwapo waliokuwa wanafika huko Yerusalemu kwa ajili ya mazao, kutoa shukrani za mazao yao. Kulikuwako pia na watu wengi sana Yerusalemu. Mataifa mengi yalikuwa daima yamejaa katika lile jiji la Yerusalemu. Katika somo la kwanza tumesikia watu wa kila taifa chini ya mbingu. Kumbe walikuwa ni watu wengi wanakaa hapo Yerusalemu, wa kila taifa chini ya mbingu. Sasa watu hao wakiwa hapo katika hiyo Pentekoste ya kale, wameleta mazao yao ya shukrani kwa Mungu, na huko ndani ya Yerusalemu kukiwako watu kutoka mataifa yote, watu kutoka kila taifa chini ya mbingu, wakiwa katika sikukuu ya namna hiyo iliyojawa na watu wa namna hiyo, ndipo Mungu Mwenyezi kwa huruma yake kuu na takatifu anamimina zawadi ya Roho Mtakatifu juu ya watoto wake. Ni katika mazingira hayo, tusifikiri kwamba walikuwako Wakristo wa Katoliki tu. Ilikuwa ni Pentekoste ya kawaida kama tulivyokuwa na ile Pasaka ya zamani. Halafu katika ile karamu ya mwisho akaigeuza Bwana Yesu akaleta mambo mapya kabisa ambayo yanadumu mpaka leo, ndio kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Na hapa tunaona pia kulikuwa kuna Pentekoste ya kale ya namna hiyo. Watu walikuwa wamejaa kule Yerusalemu. Wakiwa hapo ndipo Mungu Mwenyezi Kwa huruma yake kuu anamimina zawadi ya Roho Mtakatifu kwa watoto wake wote waliokuwepo katika mataifa hayo. Katika somo la kwanza ambalo tumelichukua Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunasoma: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo watu mahali pamoja. Kukaja kwa ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Halafu kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia kutamka matendo makuu ya Mungu. Sasa kwa ghafla mambo yamebadilika pale. Walikuwa ni watu wa kawaida, mataifa ya kawaida, hawana kitu, wana mambo yao ya kidunia, wana programu zao za kawaida kabisa za kidunia, na hii ya kidini ilikuwa na sura ya namna hiyo. Mambo mara moja yamebadilika. Ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowaka zikamteremkia kila mmoja, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia. Na sasa kwa ghafla tunaona mambo yamebadilika. Kwa ghafla mambo yamebadilika, hali imebadilika, kuna hali mpya ndani ya kanisa na ndani ya mataifa. Watu wote kabisa waliokuwa pale wamepokea zawadi hiyo. Jambo la ajabu limetendeka hapo, na kila taifa chini ya mbingu likaonja hiyo karamu. Walimpokea Roho Mtakatifu na wakaanza kusema kwa lugha mbalimbali kama Roho alivyowajalia. Na cha ajabu ni kwamba sasa kila mmoja alielewa lugha ya mwenzake kwa lugha yake. Waingereza wanaelewa Kiswahili na Waswahili wanaelewa Kiingereza kwa lugha ya Kiswahili, na Waingereza wanaelewa Kiswahili kwa lugha ya Kiingereza, na Wafaransa wanaelewa Kiswahili kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo pale wakawa na mshangao mkubwa, imekuwaje hivi? Imekuwaje namna hii? Basi watu wote wakaingia katika hali hiyo mpya ya kutangaza matendo makuu ya Mungu. Wako pale sasa, wamepokea zawadi hiyo kubwa iliyowabadilisha kwa mara moja, imewainua, kuwaletea umoja wa ajabu, upendo wa ajabu. Wameunganishwa na Mungu kwa namna ya ajabu. Mtengano uliokuweko kati yao wa namna yoyote umekwisha. Hizo lugha maana yake ni umoja, ni pendo ambalo limewaunganisha. Mungu anaonyesha kwamba yeye ni upendo, na katika pendo hakuna ambaye afahamu sifa ya pendo, na zawadi za pendo la Mungu ndio hizo zinamfanya kila mmoja anashiriki utukufu wake. Na ndio wakaingia hapo wote wakatangaza matendo makuu ya Mungu. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu anatusaidia na analisaidia kanisa na wengine wote walio na mapenzi mema kutangaza matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu. Nimependa sana maneno hayo na nitayarudia sana. Ndiyo ambayo ningependa tuyapigie mstari katika tafakari yetu. Wale watu baada ya kujazwa zawadi hiyo ya kimbingu ya Roho Mtakatifu, wakatangaza matendo ya Mungu. Roho Mtakatifu anatusaidia na analisaidia kanisa na wengine wote wenye mapenzi mema kutangaza matendo makuu ya Mungu, matendo ya juu, matendo ya ajabu, matendo yanayoleta furaha ya ajabu, amani, faraja, matumaini, matendo ya kiwokovu. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Matendo hayo ambayo yanatangazwa na kwa sababu ya kuwepo kwa hiyo zawadi ya Roho Mtakatifu ni ya namna hiyo, ni matendo ya juu ya huku, matendo ya juu, matendo ya ajabu, matendo ya amani, ya furaha, ya matumaini yanayoinua watu, ni matendo ya kiwokovu. Sasa kanisa linaweza sasa kuanza kazi yake, na kanisa linaanza hivyo sasa, linapokea hiyo zawadi. Sasa mitume wamekwisha pokea nguvu hiyo, zawadi hii kuu, wanaweza kuanza rasmi utume wao wa kwenda kumhubiri Kristo mfufuka, na pamoja na wale wote watakao waendea, watakao kwenda kuwahubiria, waweze kutangaza matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu, sio matendo yao, sio kujitangaza wao, bali kumtangaza Mungu, kutangaza ukuu, kutangaza utakatifu, kutangaza maajabu ya Mungu, alivyo chanzo cha huruma, alivyo chanzo cha amani, alivyo chanzo cha furaha, chanzo cha wokovu. Kwenda kumtangaza Mungu wa namna hiyo, kumtangaza Kristo wa namna hiyo, wakatangaze matendo makuu. Wanaweza sasa kutoka. Jana tumetafakari sana tukiwa kule Ushirombo kwamba wako oropani na waliambiwa wasitoke hapo mpaka watakapopokea Roho ya Baba, ile ahadi ya Baba kutoka juu. Tumeona jana jinsi walivyokaa kwa uvumilivu, kwa unyenyekevu na kwa ibada kubwa kule oropani kwa muda wa siku 9, wakiwa na Mama Bikira Maria ndani yao, wakimwomba Mungu awapelekee zawadi ya Roho Mtakatifu ili utume wa kanisa uanze. Sasa imekuja leo, umeisikia ilivyokuja kwa kasi, imemwagwa katika ule mji wote, na sio wenyewe tu ameipokea, mataifa yote, kila taifa chini ya mbingu limepokea zawadi hiyo. Sasa mitume wako vizuri, wanaweza kutoka sasa kwenda kumtangaza Kristo mfufuka. Wanapomtangaza hivyo, na wale wote wanaowatangazia pamoja wanatangaza matendo makuu ya Mungu. Pamoja waweze kutangaza daima matendo makuu ya Mungu na siyo matendo yao. Yesu alikuwa anaogopa wasiondoke Yerusalemu kabla hajamimina zawadi hii ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, kwa sababu wangeenda fanya mambo yao, wangeleta vurugu katika kanisa hilo jipya na katika huo utume mpya. Sasa wako vizuri, sasa wanaweza kuondoka. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu ni zawadi msingi na muhimu sana katika utume wetu. Katika ubatizo, kila mbatizwa ameingizwa na ameshirikishwa katika pendo hilo hilo na huruma hiyo hiyo ya Mungu. Ameshirikishwa na kuingizwa katika utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani kuhubiri, kutakasa na kuchunga. Ni ule ule utume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni huo, ni utume wa kuhubiri, ni utume wa kinabii, ni utume wa kutakasa, kuondoa dhambi, kumimina utakatifu ndani ya mioyo ya watu ili mambo yaanze upya, waendelee kumtumikia wakiwa katika weupe wa moyo. Halafu kuchunga, kulea, kutoa malisho mazuri na kusindikiza katika hiyo safari ya imani na safari ya wokovu, wafike salama katika nyumba ya Baba.
Ndiyo kazi kubwa ya Yesu, utume mkubwa wa Yesu. Na sasa ndugu zangu, kwa ubatizo tumebatizwa na kupelekwa, tumebatizwa na kuingizwa katika huo utume mkuu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuhubiri, kutakatifuza, kulinda na kupelekwa. Sasa tukafanye hivyo hivyo. Sasa walei leo tunaadhimisha sikukuu yao. Mtaguso wa pili umewaweka vizuri sana walei, umetupa mwanga mzuri sana na umetupa msukumo wa pekee namna ya kuwatumia walei, kwa sababu kama tulivyosikia katika somo la pili, vipawa vya Roho Mtakatifu ni vingi, havikubakia tu kwa maaskofu na kwa mapadri na kwa mashemasi na kwa watawa na kwa makatekista. Vipawa vya Roho Mtakatifu ni vingi, wote kabisa, wote waumini wote waliobatizwa kwa jina la Kristo hapo hapo wameingizwa katika utume wa Yesu. Na utashangaa tu tukianza kufanya tafakari na tukianza kutumia vipawa vyetu vizuri, karama zetu vizuri, jinsi ambavyo tuna utajiri mkubwa ndani sana, ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Tunaweza kufanya mambo ya ajabu kabisa. Kwa bahati mbaya tu labda hatuvitambui na hatuvitumii. Sasa tumepewa hiyo kazi ya kuingia kwenye huo utume wa Bwana, lakini daima tunapofanya hivyo iwe nini? Tuweze tunapomtangaza sisi wenyewe pamoja na wale tunaowatangazia, tutangaze matendo makuu ya Mungu. Ndiyo fadhila kubwa ya Roho Mtakatifu imejitokeza pale mwanzoni kabisa, kutangaza matendo makuu ya Mungu. Kila mmoja anashangaa pale, ni nini sasa? Wamekunywa asubuhi hii, wamekunywa mvinyo, wamekunywa divai, sasa waliipata wapi asubuhi? Ni matendo makuu ya Mungu. Roho Mtakatifu analeta kwetu mambo mapya, mambo ya mbinguni, mambo ya umilele. Sasa kwa vile sisi hatujainuliwa, tunaweza kutafsiri mambo ya ajabu, mambo ya juu, tukayatafsiri hivi hivi tu kinyumbani nyumbani. Si kosa letu sana, maana Roho huyo pia atatuinua, tulete hapo sasa tuone hayo mambo mapya yaliyotoka katika ulimwengu mpya. Sasa kuhubiri kwetu, kuhubiri tunapofurahi sana kwamba maaskofu, mapadri, watawa na walei wote kwa namna mbalimbali, kwa viwango mbalimbali tumeingizwa hapo kwenye huo utume mtakatifu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatima yake tu ni kwamba ni lazima tutangaze matendo makuu ya Mungu, na tumeshayaeleza yana tabia gani. Ni matendo matakatifu, ni matendo yaliyojawa na furaha, amani, matumaini, ni matendo daima ya kuinua, ya kuleta ustawi, ni matendo ya kuleta faraja, ni matendo ya kiuokovu. Roho Mtakatifu, hatuwezi kufanya utume huo tuliopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, tuliopewa na kanisa, ndugu zangu, hatuwezi kabisa kuufanya bila kuwa na Roho Mtakatifu. Na hatuwezi pia sasa kufikia mahali kama tunaufanya, hatuwezi kutangaza hayo matendo makuu ya Mungu bila Roho Mtakatifu. Ni wa maana sana, ni wa msingi katika utume wa kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo, katika utume huo wa kanisa. Ni Roho wa maana sana. Na ndiyo sasa tunagundua hekima ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliwaambia wasitoke pale Yerusalemu. Nenda ukasome Injili ya Mtakatifu Luka, ile sura ya 24, ni karibu anaondoka mstari wa 46. Ni kama pale ni amri, msitoke Yerusalemu, msitoke huku ndani, mubaki hapo hapo mpaka mtakapopokea ile ahadi ya Mungu Baba. Ahadi katika maandiko matakatifu ndio hiyo zawadi sasa, ndio huyo Roho Mtakatifu anaitwa mafuta ya kimbingu. Msitoke, ni amri, msitoke, mubaki hapo hapo, kwa sababu alijua kwamba bila kupokea zawadi hii haiwezekani. Mitume wangeleta mambo yao ya kibinadamu, ya ubinafsi, ya kujionyesha wao. Msitoke.
Halafu nilikuwa nasoma, tumesoma hilo wiki iliyopita, nimelirudia sana. Paulo alipoingia, Mtume Paulo alipoingia Efeso, kama tukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 19, mstari wa kwanza mpaka wa 9, Paulo anaingia Efeso na anakutana na wanafunzi kadha wa kadha kule Efeso waliokuwa wameingia Ukristo, wamebatizwa. Swala la kwanza la Paulo, je, mulipompokea, mulipobatizwa, mulimpokea Roho Mtakatifu? Sasa Waefeso hata kusikia kwamba Roho Mtakatifu yupo hatujawahi kusikia. Yaani Paulo pale alichanganyikiwa. Sasa mkoje wa Kristo sasa? Hamkumpokea Roho Mtakatifu? Hatuja wala kusikia kwamba kuna kitu hicho kinachoitwa Roho Mtakatifu, hatujawahi kusikia. Sasa mlibatizwaje? Tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohani. Ubatizo wa Yohani ulikuwa ni kwa ajili ya kuwaondolea dhambi. Sasa mjiandae kwa ubatizo wa Bwana. Akawabatiza, akawawekea mikono, na sasa ni Wakristo wa Efeso wanaweza kufanya kazi yao bila Roho Mtakatifu. Kazi ya kumweneza Kristo haiwezekani. Katika Injili ya leo tunamsikia Bwana Yesu akiwa pale kwenye ile Injili tumeisoma sasa kwenye hapo Yohani 20:22, Bwana Yesu anawaambia, kama Baba alivyonipeleka mimi, nami nawapeleka nyinyi. Akawavuvia Roho Mtakatifu, nendeni sasa mkaendeleze utume huko wa kuwaponya watu na kuwaondolea dhambi. Yoyote mtakayofunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, mtakayofungua yatafunguliwa na mbinguni. Anawapa mamlaka, wanaenda sasa, wana mamlaka ya ajabu ya kimungu. Ndugu zangu, Roho Mtakatifu anatusaidia kumtangaza Kristo, na tukimtangaza vizuri kwa kadiri tunavyoelekezwa na Mama Kanisa, tunafikia hapo kutangaza matendo makuu ya Mungu, kutangaza matendo makuu ya Mungu kwa fikra zetu, kwa maneno yetu, mahubiri yetu, kwa matendo yetu, kwa mwenendo wetu mzima, kutangaza matendo makuu ya Mungu. Na watu wanapotuona wanaona hapa kuna kitu tofauti. Maana yale matendo makuu ya Mungu kama tulivyosema yana chanzo chake huko, yamebeba upya wa Mungu Mwenyezi, yamebeba upya wa umilele, yamekuja huko. Tutaweza kushinda mambo mengi sana kama kweli tunaitangaza Injili tukiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Kama tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa tukiangalia maisha yetu tunayoishi kila wakati, kila mahali, huko kanisani, kwenye serikali, kuna madhaifu mengi, kuna mambo mengi mazuri kwanza, lakini pia madhaifu ni mengi, iwe ni huko kanisani, iwe ni serikalini, kuna mapungufu. Ni kwa nini kuna mapungufu? Kuna watu ambao ni watu wengi tu wako kwenye nafasi nzuri kwenye hili kanisa, kila mahali, lakini hawatimizi wajibu wao. Wanaweza ni kwa kwenye kanisa, kwenye serikali, wako kwenye nafasi nzuri tu, wamewekwa hapo kwa sababu wamedhaminishwa, wamewekewa hiyo ofisi na hao watu na yote yaliyoko huko ndani kwa sababu ya kuaminiwa. Wakubwa wa kanisa, wa serikali, wakiwa wanafahamu kwamba watafanya vizuri kwa sababu hawaweki kwa bahati mbaya, lakini kwa bahati mbaya hawafanyi kazi, hawatimizi wajibu. Ni tatizo kubwa tulilo nalo sasa hivi. Tusijidanganye kwamba ni katika serikali tu, ni katika jamii na hata ndani ya kanisa. Madhaifu haya yapo, hatutimizi wajibu ipasavyo, hatutimizi wajibu. Lakini tumeangaliwa sana, tukawekwa hapo kwa heshima kubwa.
Hatutimizi wajibu wetu. Na kama hatutimizi wajibu, ndugu zangu, kama Wakristo na kama watu, sasa tutatangazaje matendo makuu ya Mungu? Ukiangalia ndani ya kanisa, ndani ya taifa, watu wengi ni wavivu, hawafanyi kazi. Baadhi ya watu hawafanyi kazi ipasavyo, ni wavivu tu, lakini watakula kile ambacho kinaendana na walivyopangiwa, na hata kama hawafanyi kazi muda wote, ni wavivu kwa kweli, ni wavivu. Na uvivu kuja kwenye kanisa ni balaa. Kama hatufanyi kazi vizuri, sisi wabatizwa, tumebatizwa na kupelekwa, yani tuingie tukafanye kazi ya kumhubiri Kristo pamoja naye. Kama hatufanyi, hatutimizi wajibu, ni watu wavivu. Sasa serikalini itakuwaje? Maana sisi ndio ambapo tunapaswa kusaidia. Ndio maana viongozi wa serikali mara nyingi sana wanatuomba, kila wanapoongea wanasema kanisa mtatusaidia sana, nyinyi viongozi wa kanisa mtatusaidia sana. Kama katika kanisa hatuwajibiki ipasavyo, na wengine wengi tu tulioko huku ndani tuko serikalini, kwanza tunaanza kupeleka ubaridi, ubaridi huo tunaupeleka serikalini. Kwa hiyo ndio maana tunafanana tu kote kote. Sasa ni lazima tujitahidi tuondoe hizo namna hizo. Kuna kutowajibika, kuna ubaridi, kuna uvivu, kuna ukimya, hata kuna kitu kinachoitwa uhasama, sabotage. Sabotage, uhasama ni mtu kuzuia mema yasitendeke ili parokia Kahama mjini isifanikiwe. Anaweka block, anafunga kabisa, anatafuta namna zozote. Tunaita ni uhasama. Kuna watu ndani ya kanisa, hata ndani ya serikali, wana kitu kinachoitwa sabotageous conscience. Yaani wanadhamiri hiyo kwa bahati mbaya sana. Sasa mambo mazuri yasifanyike ili Mungu apate sifa, ili matendo makuu ya Mungu yaendelee kuimbwa usiku na mchana. Wanaweka barrier. Sasa iwe ni mtu binafsi, iwe ni kanisa, iwe ni serikali, kama tukileta matendo hayo, dalili hizo za uhasama katika utendaji, hatutapata baraka yote, kwa sababu hayo matendo yaliyokuwa matendo mema yaliyokuwa yafanyike, yalikuwa yatoke, yarudi pale kwenye kumtangaza Mungu, yamuinue mwanadamu apate amani, apate furaha, apate faraja, apate matumaini. Sasa kama wewe, kama Mkristo, kama mtu uliyepewa kazi mahali, unaweka nafunga mlango yasifanyike, nafunga kabisa, uhasama, sabotageous conscience ipo, na hatutaweza kupata baraka. Hatuwezi kupata baraka kwa sababu unamzuia Mungu asifanikiwe, unamzuia Kristo mfufuka asifanikiwe, unamzuia Roho Mtakatifu asifanikiwe. Sasa wewe utakuwa ni nani? Unapingana na Roho Mtakatifu. Sasa ni kwa nini tunaweza kufikia huko? Labda hatumsikilizi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hana nafasi ndani yetu. Na leo ndugu zangu, ninawaalika kwa dhati kabisa. Kwa Roho Mtakatifu kwa nini tusimtumie hasa kwa watu kama sisi? Hasa kwa watu kama sisi wa Kristo tungepaswa kumjaa Roho Mtakatifu na tumpeleke kwa wengine, kwa sababu ni wa kwetu kwa namna ya pekee kabisa, katika ubatizo, katika kipaimara, katika upadri, katika utawa. Tunampokea. Na nyinyi ni hivyo hivyo. Tunampokea Roho Mtakatifu. Tunapopokea sakramenti hapa, kila tunapompokea Yesu, tunajazwa sakramenti, tunajazwa neema nyingi sana. Roho Mtakatifu hasa kwenye sakramenti ya Ekaristi, Yesu anatumwagia tena kwa namna ya pekee kabisa. Sasa ni kwa nini tusiwe watu wa Roho Mtakatifu? Na tulete hali mpya pale tulipo, tulete mabadiliko, tuwe wa kwanza. Na huko maofisini mnapotuwakilisha, sisi tunakaa huku ndani, Wakristo ambao hatufanyi kazi huko serikalini, mtuwakilishe, mpeleke Roho Mtakatifu kule. Kuwe kuna matendo mapya. Kuwe kuna matendo mapya, kuwe kuna kutangaza matendo makuu ya Mungu kama wale watu wa Yerusalemu walivyofanya baada ya kumpokea. Hilo ni kwa nini hatufanyi, hatujafikia hapo? Tuombe unyenyekevu. Unyenyekevu, unyenyekevu.
Wa kumwalika Mungu Roho Mtakatifu daima katika wito wetu, katika utume wetu, majukumu yetu, mipango yetu. Tumwalike Roho Mtakatifu. Tumwalike Roho Mtakatifu na tumtengenezee mazingira Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sasa leo tumejifunza kwamba ile ni namna ya Mungu ya kufanya kazi. Leo amekuja kwa namna ya pekee kabisa. Yaani ni mpango wa Mungu tu, na unajua Mungu ni Mungu, ana mambo yake. Yaani wale watu hawakujiandaa kumpokea Roho Mtakatifu, ni mitume tu kwa kweli. Walikuwa kule ghorofani, nafikiri wameteremka huko leo asubuhi, na leo asubuhi ndio akamiminwa. Lakini kule Yerusalemu walikuwako watu wengi sana. Sasa Yesu pale akumimina Roho Mtakatifu, Mungu akumimina Roho Mtakatifu tu kwa wale mitume waliokuwa kule kwenye Cenaculum kwa muda wa siku 9, amemwaga kwa mataifa yote. Hiyo ni sawa, ni namna ya Mungu. Lakini kwetu sisi wa Kristo, namna ya kukutana na Roho Mtakatifu daima ili kumhubiri Kristo tukiwa tumesindikizwa na Mungu Roho Mtakatifu, mwanga wa Roho Mtakatifu, ni lazima tumtengenezee mazingira yake. Roho Mtakatifu ni roho wa sala, ndugu zangu. Roho Mtakatifu ni roho wa sala. Mahali ambapo kuna sala, kuna ibada inayofanywa kwa imani, kwa upendo na unyenyekevu, Roho Mtakatifu yupo. Tumtengenezee Roho Mtakatifu mazingira ya kuja. Tumtengenezee Roho Mtakatifu mazingira ya kuja. Tumpe nafasi. Wakristo ni waombe. Kuna ile sala ya Roho Mtakatifu. Yaani mimi naisali daima na daima, yani kwenye kipaimara, kwenye masuala ya mtihani, wale wanaoomba kipaimara, kwa kweli baada ya kanuni ya imani, baada ya sakramenti, nini maana ya sakramenti ya kipaimara, nini na nini, vipaji vya Roho Mtakatifu, hiyo sala siiachi. Kwanza tunasimama kwanza mwanzoni tunaisali, uje Roho Mtakatifu. Tusidharau mapokeo, Tusidharau historia. Ile sala ni tajiri sana. Kwa nini isiwekwe katika sala zetu kila siku asubuhi na mchana na jioni? Kwenye mipango yetu tusali sala ya Roho Mtakatifu. Lakini pia tumwalike Roho Mtakatifu katika sala, kwenye misa takatifu, kwenye kusoma neno la Mungu, katika matendo mema, katika kuacha dhambi. Tuwe safi. Mungu Roho Mtakatifu na madhambi hapo hatembei. Mungu Roho Mtakatifu ni roho angavu, ni mtakatifu. Tuache madhambi, tutengeneze mazingira ya Roho ya Mungu Roho Mtakatifu kuja kati yetu, atusaidie tufanye utume tuliokabidhiwa na Kristo, ili tuweze kutangaza matendo makuu ya Mungu. Bila kuwa na Roho Mtakatifu hatuwezi kabisa. Tutakuwa tunaburuta na kusukuma kwa nguvu tu, lakini kama kwa namna moja au nyingine hatuongozwi na Roho Mtakatifu, tusitarajie mafanikio mema, tusitarajie kutangaza matendo mema yaliyobeba ile tabia ya matendo mema tuliyoyaeleza. Na huku kufanya kazi tukiwa tunaongozwa na mwanga wa Roho Mtakatifu, kwa kadiri ya mapana haya tuliyoyaona leo Roho Mtakatifu alivyomwagwa, ni zawadi ambayo haikuishia kwa Wayahudi tu. Sio Wayahudi tu wamepewa Roho Mtakatifu, sio mitume tu. Wanapaswa kufanya hii kazi wakiwa wanaongozwa na mwanga wa Roho Mtakatifu. Ni wote, kanisa lote, na tuende mbali zaidi, jamii yote, jamii yote. Kanisa liko ndani, serikali iko ndani, jamii yote ya watu ulimwenguni. Kwa sababu tunarudi pale Roho Mtakatifu alipomwagwa. Kila taifa chini ya mbingu lilikuwa Yerusalemu. Kila taifa chini ya mbingu, ni la kipagani, la Kikristo, wamemiminiwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu kumbe kwanza kwanza ni kwa watu wote. Tujifunze kwenye somo la kwanza. Na hivi tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu wote. Ni kweli, ni kweli Wakristo kwa namna ya pekee zaidi, mitume kwa namna ya pekee zaidi, wabatizwa kwa namna ya pekee zaidi. Lakini tukirudi katika tafakari ya leo, Roho Mtakatifu ni zawadi ya mataifa yote ya ulimwengu, Na hivi mwaliko hapo ni kwamba ni lazima tufanye kazi pamoja na Roho Mtakatifu, hata kama hujasikia, hujawahi kusikia juu ya Roho Mtakatifu, lakini ndani yako tu ameshamiminwa. Ni lazima sasa urudi kwenye maandiko matakatifu uone kwamba ni Roho wa wote. Ndugu zangu, tumwombe sana Mungu Mwenyezi, Mungu mwenye huruma na pendo lisio na maelezo, aliyeanza zawadi hii kubwa ndani ya kanisa, atukuze kwenye sherehe kama ya leo, tuweze kuwa na mikakati mipya ya kufanya kazi pamoja na Roho Mtakatifu. Atuguze kwa neema yake, atuguze kwa huyo Roho tena, atumwagie kwa namna zake, maana hata leo amemwaga kwa namna ya ajabu kabisa ambayo hatukutarajia. Kila taifa chini ya mbingu limepata zawadi ya Roho Mtakatifu. Akiwa kwenye hali hiyo hiyo ya kwake ya kimungu ya kumimina neema zake, atuguze tena leo kwa namna ya pekee kabisa, tuweze kuona ukuu wa zawadi hiyo kwa hofu na kutetemeka. Tumwalike daima katika wito wetu, katika utume wetu, katika mipango yetu, katika kazi zetu, na tutembee naye katika utekelezaji, ili hatimaye tuweze wote kwa pamoja, kanisa lote na hata mataifa yote, tuweze kwa pamoja kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu zangu, Yesu aliyefufuka hakufungwa tena kwa pingu za mahali na wakati. Kwa njia hiyo aliwaonyesha mitume wake enzi na mamlaka yake yote mbinguni na duniani. Kwa imani na matumaini tuweke sasa maombi yetu mbele ya Mungu Mwenyezi.
Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu ili atuangaze katika njia za maisha yetu siku zote, e Bwana. Roho Mtakatifu ni Roho wa amani. Utujaze nia ya kudumisha amani katika mazingira yetu, e Bwana. Roho huyo anasali ndani yetu. Utupe neema ya kusikiliza sauti yake inayotusukuma kutenda mema na kukufuata, e Bwana. Roho huyo ni dhamiri yetu. Utuangaze tufuate uongozi wake, tusipotee katika njia ya kufika kwako, e Bwana.
E Mungu Baba, mwana wako wa pekee alituletea habari njema. Baada ya kumaliza kazi ya wokovu wetu, Roho anayetokana na wewe na mwana wako ndiye anayekamilisha kazi ya ukombozi. Tunakushukuru kwa upendo wako wa kutupokea kwako mbinguni. Tunashukuru kwa kututayarishia njia hiyo ya kwenda mbinguni tukiwa tunasindikizwa na Roho Mtakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mkononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu atufumbulie zaidi siri ya sadaka hii kama alivyotuahidia mwanao, atujulishe pia ukweli wote kwa rehema yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akawaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata na majeshi yote ya mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na takatifu safi sana tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki, ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na mimi askofu wako Ludoviko nisiyestahili, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki ya mitume.
Ee Bwana, uwakumbuke watumishi wako nao wote walioko hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanatolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele, uliye hai na wa kweli.
Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha siku takatifu sana ya Pentekoste, ambapo Roho Mtakatifu aliwatokea mitume katika ndimi za moto, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu Maria mtukufu daima Bikira, mama wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo.
Halafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simoni na Tadayo, Lino, Kreto, Klementi, Sisto, Kornelio, Sipriano, Laurenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Kosma na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao, utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, tunayokutolea pia kwa ajili ya hao uliopenda wazaliwe upya kwa maji na Roho Mtakatifu, na kuwajalia ondoleo la dhambi zao zote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuokolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akiinua macho mbinguni kwako wewe Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, Damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Tangaza kifo chako. Kwa hiyo, e Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristu mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake wa kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako ya juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu takatifu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni.
E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi e Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo.
Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Agnesi, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba ee Mungu mkarimu, tupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako.
Ee Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema haya yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike Lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakisema matendo makuu ya Mungu. Haleluya.
Ili mapaji ya Roho Mtakatifu tuliyopokea yastawi daima, nacho chakula cha Roho kituongezee ukombozi wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Naomba tuinamishe vichwa tupokee baraka kuu ya sherehe ya Pentekoste. Mungu Baba wa mianga aliyependa kuangaza akili ya wanafunzi kwa kuwamiminia Roho Mtakatifu mfariji, awajalieni kufurahia baraka yake na kujaa daima mapaji ya kiroho. Moto ule wa ajabu ulioonekana juu ya wanafunzi uitakase mioyo yenu na kila uovu, na kuifanyia iangaze na kuimiminia nuru yake. Na Mungu aliyependa kuunganisha lugha mbalimbali katika ungamo la imani moja, awadumishe nyinyi katika imani hiyo na kuamini kwenu, na awajalie kumwona yeye mnayemtumainia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani. Haleluya, haleluya.
Mtazamaji wa TBC1, naamini umeinjilishwa kupitia ibada hii ya misa takatifu. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa TBC1, ukweli na uhakika. Kwa sasa, kurugenzi ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania halina la ziada. Ni mimi Sara Pelaji, kwa heri kwa sasa.